Mchana wanahabari wenzangu. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kuweza kutukutanisha hapa mchana wa leo, ikiwa Burundi imeweka historia katika hoteli mpya kabisa hii ya nyota 5 kufanya press conference. Tunafanya press conference za kisports nyingi, lakini mimi na nyie wote leo tumekuwa wageni. Kwa hiyo mmetengeneza historia na wanahabari watakuwa ni mashahidi. Hatujafanya press za kisports hapa katika hoteli hii nzuri inayoangalia pwani bahari ya Hindi. Shukuru sana Mheshimiwa Balozi. Kama mwezi mmoja hivi karibu au wiki 4 alituma watu waje kunitafuta na akanieleza kitu ambacho anataka tusaidiane kushirikiana kuhamasisha mechi ya Burundi versus Cameroon. Kwangu ilikuwa ni heshima kubwa binafsi kwa sababu wangeweza Warundi hapa wako wengi sana Tanzania, wangeweza wakajiorganize wenyewe wakatengeneza mpango wao, wakaja kwenu wanahabari kuelezea mipango yao na mikakati yao bila hata sisi au bila hata mimi binafsi. Kwa hiyo ile ilikuwa ni heshima ambayo kwa vyovyote vile nisingeweza kuikataa kwa heshima ya nchi zetu mbili, lakini na kwa heshima ya football wenyewe. Kama alivyosema naibu katibu mkuu, Burundi na Tanzania ni ndugu, kwa sababu haya mataifa huko nyuma yalikuwa chini ya koloni moja, na ukiangalia deep ni kama yalikuwa taifa moja hivi. Mgawanyo wa kiramani uliotengenezwa na kina Karl Peters labda ndio ukatufanya hawa waitwe Burundi, sisi Tanganyika, hawa waitwe sijui nani 1884. Kihistoria sisi ni watu ambao tulitokana na taifa moja na tunao mengi ya kujivunia kama mataifa majirani. Lakini ukiacha ujirani mwema, sisi tuko katika umbrella ya East African Community na tuna protocol zetu pale ambazo zinatuelekeza hata katika baadhi ya mashirikiano kwenye nyanja kama hizi za kisport na kiburudani. Lakini Burundi ina mchango mkubwa sana kwenye soka la Tanzania. The best ever central defender niliyomuona mimi katika macho yangu akicheza ligi ya Tanzania, achana wale niliohadithiwa kina Jela Mtagwa na kina Tenga niliwaona wadogo nikiwa mdogo sana. Niliyemuona mimi alikuwa anaitwa Constantine Kimanda, alikuwa ni Mrundi. Afu acheza season moja tu, tena hakumaliza. Nyinyi mlikuwa bado wengi wenu wadogo, labda Nyembela na wachache walikuwa wamewahi kumuona. Top top kabisa, class ile ya juu kabisa. Hata najiuliza kwa nini yule hakucheza katika level kubwa. Lakini nakumbuka alikuja mwenzie anaitwa Ngandu Ramadhani, naye ni Mrundi. Tumekuwa na makocha wengi kutoka Burundi, kuanzia kina Nzoi Saba Tauzani na wengine wengi hao waliokuja. Mmoja juzi hapa alikuwa anafundisha mpaka national team. Burundi ni taifa dogo kieneo, kiuchumi, lakini imagine kocha Mrundi anakuwa ni kocha wa timu ya taifa ya Tanzania. Tena kuna mechi moja amecheza against Burundi, au sio bwana?
Naam.
Lakini tumekuwa na kina Masud Juma hapa wamefanya kazi kubwa na wanaendelea kufundisha Tanzania. Tumekuwa na wachezaji wengi, Saido na wenzie wengi wamekuja kucheza hapa Tanzania, wako katika clubs tofauti tofauti. Tuna mwingiliano sana. Hamis Tambo amekuwa top scorer hapa ligi yetu kwa miaka nadhani miwili ama mitatu, top kabisa. Kubwa baina yetu sisi na taifa la Burundi kwenye football, kisiasa, lakini hata kiasili na kidiplomasia vile vile. Sasa kwa muktadha huo, Sisi kama Watanzania, nao hawa Warundi pia wametupa heshima. Wangeweza kuchagua taifa lingine kwenda kucheza mechi zao, lakini kwa kujua sisi ni majirani, kwa kujua sisi ni ndugu, wamechagua taifa hili na uwanja wa Mkapa ndio uwe mwenyeji wa mechi yao tarehe 9 saa 10 jioni versus Cameroon. Ni mechi kubwa kweli kweli. Nani asiyejua historia ya Cameroon kwenye football nchi? Cameroon ndio the giant. Wako magiant wengine, lakini mkubwa kabisa ni Cameroon. In terms of statistics records. Wanakuja kucheza Alhamisi hapa, wametuletea mechi kubwa. Tunaangalia mechi Alhamis, sorry, Jumatano jioni Algeria versus Tanzania versus Algeria. Alhamis saa 10 jioni Burundi versus Cameroon, Benjamin Mkapa Stadium. Ni mechi ambayo unatarajia kuwaona wachezaji wakubwa Burundi wenzetu hawa. Na sisi sio Tanzania, kuna mahali nadhani kama tunakwama hivi, sijui tunakwamia wapi. Ukiacha naambiwa mchezaji mmoja anayecheza local league, wote wanacheza nje ya nchi, wote wako karibu 10 wanacheza Europe. Wako akina Frederick wanacheza South Africa na wako wengine wanacheza ligi za tofauti tofauti, ha? Ambao sisi natakiwa tuangalie wenzetu mtumia mbinu gani. Ukubwa wa Burundi nadhani ni sawasawa na ukubwa wa mkoa wa Tabora, lakini wana professional chungu mzima na wanakuja kucheza na professionals wenzao Cameroon. Cameroon najua hawatakuja kitoto, wanakuja full mass. Wana wachezaji wakubwa, wanacheza mpaka maligi ya Kijerumani huko Bayern Munich wapi. Sisi tunaendelea kuomba Mungu, tunakulalamikiana wenyewe kwa wenyewe hapa. Sasa hiyo ni mechi kubwa kweli kweli, sio mechi ya mchezo. Nimeambiwa anayeongoza delegation ya Cameroon atakuwa mwenye rais wao mwenyewe Samuel Eto'o Fils. Umeona how serious kwenye hiyo mechi. Na unajua Burundi sasa hivi sio taifa dogo tena kwenye kimpira. Wametoka kupata sare away versus Namibia. Wanataka points 3 Alhamis. Twendeni wa Tanzania tukaunge mkono. Warundi wanaoishi hapa sina shaka mtakuwepo, lakini naomba Watanzania wenzangu tujitokeze kwa wingi kwa heshima waliotupa kuangalia big match hiyo. Na good luck wameweka kiingilio very friendly, kiingilio rafiki kweli kweli, 2000 kwa mzunguko. Popular kule ni shilingi 2000 tu. VIP B shilingi 5000. Kawaida huwa tunakaa pale kwa kati ya 15,000 mpaka 20 mechi hizi. VIP A 10,000 tu. Kawaida pale haipungui 30,000. Ndugu zangu, hii ni fursa ya kuona wachezaji wakubwa, kuona mechi kubwa, inaongeza exposure yako ya kujua football. Tunapenda sana mpira lakini tunakosa exposure ya kujua football. Hatuangalii haya mechi makubwa. Tutaendelea kuzungumza, nadhani tutakamilisha mazungumzo na wenzetu wa Azam kuhakikisha pia Warundi waliopo Bujumbura na miji mingine na mikoa mingine ya Urundi pamoja na Watanzania waliopo majumbani waweze kuona live. Nadhani tutakamilisha haya mazungumzo karibuni, lakini tunaamini Azam TV, tunaamini vyombo vya habari vitatusupport kupromote hii mechi. Itakuwa ni fedheha kama nchi ya Burundi imekubali kutupa hii heshima alafu tusijitokeze kwa wingi pale. Itakuwa ni fedheha, tuonekana hatuko serious. Tutayakimbiza mataifa mengine kuja kuchezea kwa Mkapa pale. Hii mechi naambiwa juzi hata Uganda majirani zetu wengine walikuwa waje kucheza mechi zao za hizi za kufuzu AFCON ya 2023 Dar es Salaam. Bahati mbaya ratiba ikatoka, wao wako group moja na Tanzania. Wakaona oho, sasa hii tabu itakuwa. Lakini nao pia walikuwa waje kucheza hapa. Hii ni heshima kwa nchi yetu, ni heshima kwa serikali yetu.
Kwa sababu kuna utulivu, kuna amani, ndio maana mataifa mengine yanakubali kuja kucheza. Umeona clubs sasa hivi za nchi nyingi zinachagua National Stadium kama home ground, kwa maana Benjamin Mkapa. Sasa tutumie hiyo fursa na hiyo heshima kuwaunga mkono watu ambao wameona Tanzania ndio home ground. Lazima tujae pale. Na Mheshimiwa Balozi, ni kuahidi Watanzania kiasili nature yao licha kwamba ni wakarimu, lakini ni watu waungwana. Hiki mlichokifanya lazima kilipwe kwa sisi kujitokeza kuja kwa support. Support kama ndugu zetu, kama jirani zetu, lakini sio tutakuja uwanjani, lakini tutakuja na kuwashangilia. Burundi ikifuzu kwenda AFCON ni heshima kwa East Africa, ni heshima kwa mpira wa CECAFA, ni heshima kwa football ya ukanda huu. Kila siku tunaangalia tu kwenye ma AFCON, ma World Cup, tunaangalia wachezaji kutoka Cameroon, Nigeria, Algeria. Kwa nini tusitengeneze sasa mpango mkakati wa mataifa ya CECAFA kutawala soka la Afrika? We have a good talent. Nani anabisha uwezo wa wachezaji wetu wa Rwanda, Burundi, Uganda? Lakini labda hatuna mikakati ya pamoja ya nchi hizi za CECAFA ku qualify kwenye mashindano makubwa. Sasa wenzetu wanatuletea hii mechi. Narudia kuwaomba tukutane siku ya Alhamis. Tutatengeneza ratiba maalum ya namna ambavyo tiketi zitakavyoanza kuuzwa. Nadhani watu wako kama mfumo ule ule wa Ncard, tutawatangazia kupitia social media zangu, na tutafuta fursa vile vile kwa kushirikiana na wenzetu wa FA ya Burundi pamoja na Mheshimiwa Balozi, tuone tutafanya media tour hapa katika siku mbili hizi kuweza kupush hii mechi. Hii mechi haina Uyanga wala Usimba. Hii mechi ni baina ya timu ya taifa ya Burundi na Cameroon. Mimi nimetumika kama Mtanzania, sijatumika kama msemaji wa Yanga. Tusilete nongwa. Sawa ndugu zangu? Mimi nimetumika kama alivyotambulisha balozi, ni Mtanzania, mtu ambaye labda nina kajiuzoefu fulani cha kuhamasisha, basi wakaona wanitumie. Sijatumika kama msemaji wa Yanga. Na nitawaomba wenzetu wasije wakaona, nitamwambia wale wasemaji wa wenzetu wa Simba wana uwezo nao vile vile wanaweza kufanya promotion, watusaidie kufanya promotion. Wana style zao za kisasa ambazo mimi siziwezi. Kwa hiyo wao style zile za kisasa nitamuomba, nitamtafuta yule dogo, mwambie bwana wewe tusaidie push. Na tucheza kama mashariki, au sio bwana? Sisi wote ni wamoja. Mwenzangu ana kauzoefu kapya kakileta, lazima nikatumie hako hako, kanaweza katufaa Burundi kesho kutwa, au sio? Basi niwashukuru sana ndugu zangu wanahabari. Naamini mtaendelea kusupport, naamini mtaendelea kuandika kuelekea mechi. Naamini mtaendelea nyinyi waandishi wa kisasa mna uwezo sana wa kuweka vitu ambavyo vinahamasisha. Yaani nyinyi hodari sana kwenye promotion. Hodari sana waandishi wa generation ya sasa hivi. Nawaamini sana na inshallah Mungu atawabariki mtufanyie kazi hii kubwa ya kupromote mpira wa Afrika Mashariki. Shukran sana. Labda sasa nawaite ma legend. Hapa kuna ma legend wakubwa. Kuna
Labda tuanze na team manager aeleze kuhusu maandalizi mazima ya timu.
team manager. Okay.
Baada ya hapo sasa wachezaji ambao ndo watashika usukani.
Sasa nimalizie, ukitaka kuamini udugu wetu, manager huyu wa timu ya taifa ya Burundi ameoa Mchaga. Yaani uone sisi tuna connection kiasi gani. Huyu mkewe ni Mchaga, kachukua mtoto wa Kichaga kamweka ndani. Kwani Warundi hamna? Kuna wanawake wazuri. Maana sisi ni ndugu. Sawa ndugu zangu? Haya, karibu manager bwana.
Na mimi mke wangu kazaliwa Ufipa.
Haya, huyu kaoa Fifa. Lakini unakubali chanjo tunazo chale, brother.
Kazaliwa Ufipa.